Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Bana, umeona hii eh? Kwanza anza kuangalia hii socks hapa, usije ukasema sijakuonesha. Umeona eh? Hii ndio shughuli inaitwa shughuli ya Iyegela. Iyegela bana ni kijiji ambacho pei tonyite hehe tototo. Yaani ikinyesha tu Iyegela hata upiti tena. Balozi Kamwene, mambo mnafanyaje mvua ikinyesha kama hivi?
Kamwene. Safi.
Mbona shida jamani?
Ndio hivyo tunategemea ndo
Pale ile barabara hivi ikinyesha tutarudi kweli? Naona kama haturudi hivi.
ya, tutarudi kwa tabu, lakini
Tutarudi kwa tabu. Lakini ndio maisha yenu huku, ikinyesha ndio hivi.
ndio hivyo
Kwa mfano kama ikinyesha paharibike pale, mnafikaje Maguvani barabarani?
Maguvani tunafika hivyo hivyo kwa tabu ya mguu kwa tabu, lakini
Mnafikaje? Ya mguu. Kutoka hapa mpaka barabarani bodaboda shilingi ngapi?
shilingi 3,000.
Shilingi 3,000. Bana, hapa panaitwa Iyegela, Mufindi, Iringa, Tanzania. Thamani imenishusha hapa na imenishusha kwa tabu mno. Maana yitonya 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 mpaka basi. Yaani bodaboda bado kidogo kama ipinduke mara mbili tatu, lakini namshukuru Mungu tumefika Iyegela. Nimekuja darasani, nimekuja kukupeleka darasani. Kuna kitu nataka mjifunze Iyegela, lakini kujifunza kwenyewe tunajifunza kupitia balozi ambaye ameamua kutufundisha watoto kwa balozi. Utu tutoto, kwa nini nimesema tuje hapa mbele? Nitakuambia baadaye kwa nini nimesema tuje hapa mbele, lakini bana, huwezi amini hawa watoto mama yao amekimbia. Amekimbia, yani wae wanasemaga akimbie. Sasa sijui ile kuia atatuambia baadaye bwana balozi. Iyegela, Iringa, Tanzania, welcome to the show. Watoto unaowaona mbele yako mama yao kasepa na amesepa, amemwachia baba mtu ambaye ni huyo hapa. Alafu kinachoniuma amemkimbia balozi. Yaani huyu jamani balozi. Balozi anakimbiwa na mkimama. Hey, jamani Iyegela Kamwene. Yaani mkimama amemkimbia balozi wa mtaa. Haogopi hata serikali kutikila tumdinda. Haogopi kabisa. Balozi, mambo vipi? Kwa majina unaitwa nani?
Safi. Naitwa Matokeo Damas Mlowe.
Matokeo Damas Mlowe. Matokeo Damas Mlowe ni kijana wa wapi? Amezaliwa wapi?
Ni msali wa hapa Iyegela.
Iyegela hapa ndio nyumbani.
Yeye ndo nyumbani.
Ni mtoto wa Mzee Mlowe.
Yeye Mlowe.
Yupo Mzee Mlowe?
Yeye yupo.
Hapa hapa. Yuko wapi?
Huyu hapo.
Mzee Mlowe use nguungile kwanza bwana. Mzee Mlowe Kamwene.
Kamwene kamwene.
Mambo yanakwenda?
Aha. Mambo kwa kweli mimi nasikitika sana kwa sababu wajukuu hawa ameacha mkamwana, ameniachia watoto. Andecha bana ndimi yenyu.
Ifi alfi dodo kabisa.
Vidodo vidodo.
Hem, tuanze kidogo. Kwani nini kilitokea Mzee Mlowe? Huyu kijana ni mtoto wako?
Huyu ni mtoto wangu.
Wangapi kumzaa?
Mimi huyu kama ni watano.
Watano. Wa kwanza yuko wapi Mzee Mlowe?
Ehe. Wa kwanza aliolewa wa kwanza yuko Njombe.
Yuko Njombe.
Wa pili
Anaitwa nani wa Njombe?
Agizo.
Agizo. Wa pili,
Anaitwa Pili Mlowe.
watatu.
Watatu anaitwa
Usemi lwe.
Atibu.
Atibu yupo? Atibu, mambo vipi?
Atibu yupo.
Nimekuona. Wanne.
Ndo mimi.
Wanne ndio huyu ambaye unaitwa Mr.
Wa nne ndio huyu.
Matokeo Damas.
Matokeo. Matokeo ni wanne. Watano
Yuko shuleni Mtambula huko sekondari.
anaitwa nani?
Anaitwa Kasimu Damas Mlowe.
Kasim. Kwani Mzee Mlowe ana watoto wangapi jumla?
Jumla mimi na watoto kama 12 hivi.
Mzee Mlowe asemi lwe. Mmeona amesahau watoto idadi. Watoto 12.
Kwa sababu mama mwingine kwa sababu aliniachia watoto hayupo. Watoto ninao wako Dar es Salaam huko.
Aha, kwa hiyo Mzee Mlowe ulikuwa na wake wawili, si ndio?
Ehe.
Wa kwanza alikuzalia watoto wangapi?
9.
9. Yuko wapi huyo mama?
Ameniacha mwezi wa 5 mwaka jana.
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Pole sana. Lakini watoto wamekuachia wote.
Ameniachia wote watoto 9.
Wote watoto 9 wazima.
Wasima.
Haya, mwingine alikuwa na watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Ambaye yuko wapi huyo?
Huyo mama naye kwa hapa hayupo.
Kwani Mzee Mlowe mbona kama mna wasiwasi hivi, akimbia nini?
Hamna.
Asije akawa amekimbia.
Hamna, hamna, hamna.
Ameondoka tu lakini salama. Kwa hiyo mzee Mlowe jumla na watoto 12 wazima kabisa.
Salama. 12. Wasima wote.
Mungu kawajalia afya njema.
Ehe, asante sana.
Mzee Mlowe, hapa nyumbani unaishi na nani?
Mimi hapa naishi kama peke yangu kwa sababu sina mama.
Una mama.
Watoto wote wengine wakubwa wameoa, wana manyumba. Alafu wengine wameolewa, wa kike wameolewa.
Okay. Kwa hiyo mzee Mlowe amemwacha peke yake.
Niko peke yangu.
Matokeo ni mtoto wangapi kwetu?
Huyu kama wa kiume ni mtoto wa 4.
Na huyu ni kwa mama yupi? Mama aliyefariki au mama aliyeondoka?
Mama ni mama mkubwa aliyofariki.
Aliyefariki. Ambaye huyu ni mtoto wa 4 tulisema.
Ehe.
Hem, niambie huyu ni kijana wa aina gani kwako? Nimeambiwa ni balozi pia.
Ni balozi.
Niambie, yani ni kijana wa aina gani? Kijana wa kujituma, kijana mfanyakazi, kijana mvivu? Kwa sababu unajua ukiona mtu anakimbiwa na mwanamke kuna tatizo. Tuanze kumjua bwana mkubwa. Indauli ndauli.
Tatizo hakuna. Yaani mama yuyu ni kujipendea. Wakati mimi naangalia kabisa kabisa kwamba migogoro hii ipo. Watoto hao hawakai vizuri mama huyu. Jamani wakina Lunyungu. Huyu mkamwana ni Selunyungu.
Ni Selunyungu.
Jamani muje tuelewane nyiwe wakina Lunyungu, tuangalie mikao ya hawa watoto. Unakuta wananikwepeza kwepeza wakina Lunyungu hao.
Wakina Lunyungu hao. Lakini mzee Mlowe, ulikuwa unaona kuna tatizo gani kwenye hii ndoa? Nini ulikuwa unaona tatizo?
Tatizo hamna tatizo.
Yaani nini ambacho kilikuwa kinasababisha mpaka uwaite kina Lunyungu tukae tuongee? Kulikuwa kuna nini kinatokea?
Mama anajipendea anapotaka, alafu kidogo tu kidogo tu wa kulinda linda anapenda kutoroka, anakimbia.
Anafanya anavyotaka. Anakimbia.
Jamani mje tumuonye, tuulize kwa pamoja.
Ameshawahi kutoroka mara ngapi?
Amewahi kutoroka kama mara tatu.
Mara tatu.
La nne ndio imekuwa moja kwa moja.
Ndio moja kwa moja. Sasa naomba nikuulize, nitamuuliza yeye. Alipotoroka mara ya kwanza, alivyorudi, alijitetea nini mkampokea?
Huwa anaitwa wakina Lunyungu ambako ni Wayembi.
Wayembe.
Wale Wayembi kwa kweli huwa wanagoma kusogea, tuulize ni nini? Ni nini watoto?
Kwa mfano mara ya kwanza alivyoondoka, alivyorudi alisema alikuwa akekwia.
Anasema yeye anaendaga Mbeya.
Anaendaga Mbeya.
Mbeya.
Kwa nani?
Uko Mbeya mimi sielewi anafikiaga kwa nani si.
Lakini mzee Mlowe
Ila ukoo wa kina wao wenyewe anakofikiaga kipindi wakina Lunyungu.
wakina Lunyungu. Lakini mzee Mlowe, huu ni utaratibu wa wapi? Mkimama ibitaga, ipi luka mkumpilula, utaratibu wa wapi?
Ndio hapo umunyamunu iti yagu mwene dena wandu muyangu apilwike.
Tuvumiliane.
Tuvumiliane, pengine amejilebulebu, amejirudi tabia ile ataiacha, lakini atairudia ile ile.
Kwa hiyo aliondoka la kwanza, la pili, la tatu, ulu lwa nne.
Ehe, lwaine.
Kuna tatizo au kuna tatizo analo kijana wetu mzee Mlowe?
Hapana.
Kweli yule mama kujipendea tu.
Hapana. Kujipendea. Lakini wana ndugu, unaposema jamaa tukae tuangalie kwa pamoja, wananigomea, hawasogei.
Tuongee.
Mara muwe ofisini usema jamani mniitie wakina Lunyungu. Wananigomea. Sasa na huyo mtu huyo Serunyungu mkamwana alikujaga na mtoto msana mgongo ambaye alikuja naye kutoka kwao. Mimi nikaazima wakati nimemchukua huyu Serunyungu bana mswamu wangu, nikachukua na yule mtoto msana mgongo. Nikakaa naye hapa kuanzia darasa la kwanza, kuanzia awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Hasa alipoondoka wenzangu hawajali kwamba huyu mtoto kwa nini, nani aliyompeleka, amepelekwa mtoto huyu wapi? Ndio maana wakina Lunyungu nasema ni kitu hiki kimoja, kwa sababu wameungana kutoa na mkamwana, na mkamwana nipunguza na mahali.
Kimoja. Ulishapunguza mahali.
Ehe, ng'ombe mmoja na kondoo mbili na vitu vingine vingine vyote.
Shilingi ngapi ulitoa? Fulu kabisa walitaka nini na nini?
Wao walitaka ng'ombe watatu, mmoja na kondoo wawili.
Ukapeleka mmoja. Kwa hiyo bado wanatudai wawili. Okay. Mzee Mlowe, wewe ni kama mtu mzima, wewe ndio baba yetu, umetulea. Ukiangalia tatizo la mkamwana wetu ni nini? Yaani wewe mvina tatizo kiki?
Tatizo wakina Lunyungu, ninapowaomba tukae kwa pamoja, tujadili kwa pamoja, tulione kina cha huyu mama au kijana wangu ana matatizo, hawataki.
Hawataki. Anakosea wapi? Hilo ndio tatizo.
Ndio tatizo. Tungekuwa tukae wote na wakina Lunyungu, tukae kwa pamoja tujadiliane. Na Ilikuwa tarehe ngapi mimi nikamuita, nilipoona amepata kibali yule mtoto amehamia Mbeya, aende kusoma Mbeya.
Mbeya.
Mimi mwalimu nilimuita mbele ya ofisi.
Kwani mzee Mlowe, kati ya watoto walioondoka ni mtoto mwingine ni wa huyu?
Mmoja aliyoenda naye Msana Mgongo ambaye ndita nene nilikuwa namlea wakati
Ndio yule uliokuwa unamlea. Ni mtoto wa nani yule? Wakina Lunyungu naye?
huyu alisalia huko Mbeya.
Kwa hiyo aliohamishwa shuleni ni mtoto yule uliokuwa unamlea wewe.
Nilikuwa namlea naye, tulipokea huyo mtoto. Tulimpokea huyo mtoto kwa sababu watiga vene dena kukihehe. Pu siva vibagula inginayo vaileke ngwada ha.
Sivaibagule inginayo waile kengwana.
Ndategulize na yingwada.
Kama utegule inginayo uitegula nangu.
Na yingwada. Ino abayangu pendi tunzise myaka jo mbeji. Abayangu baka pevihamya umwana ayo pendita nyira ndawuli ve mwalimu ungetoweji kibali cha bila taarifa.
Bila taarifa.
Nenditi gilo kategwe bana iba nai mkamwana na yu mwana.
Wawili. Kwa hiyo wadatu.
Ndita vanwa vavili yani umwana umwitsukulu wangu Msana Mgongo na mkamwana wangu.
Watatu. Wawili. Kwa hiyo wawili.
Vavili. Nenditi mwalimu kwa kweli umeandika kibali cha watu hao.
Kuelewa. Mimi nimepata taarifa kwamba mwalimu mkuu aliwahi kufanya hichi kitendo kwa mtu mwingine, wakamuita mkakaa kikao, si ndio kweli?
Ni kweli.
Kwa hiyo hii amefanya mara ya pili.
Mara ya pili.
Naomba unielekeze mzee Mlowe, kwenye kikao cha kwanza mlimwambia nini mwalimu mkuu?
Nilikuta kama mwenyekiti wa kijiji kama anamtetea kwamba mwalimu msimgasigasi, naona yeye ametoa uhamisho. Akasema mmetoa uhamisho. Akasema sasa mkamwana huyu kwa nini wenza? Sasa mimi kwa kina Lunyungu nitasema nini wakati mimi niliomba huyo mtoto wakija kudai, kwa sababu wakati nachukua mkamwana niliomba na mtoto.
Wakija kudai mtoto wao,
Sasa leo nitasema nini kwa kina Lunyungu? We mwalimu kama mmefanya hivi, ni nani mkina Lunyungu aliyosiriki kuhamisha huyo mtoto?
kuhamisha huyu mtoto.
Mimi wasiseme wanaomba kwangu.